Furaha yetu na raha yetu ni kuona kwamba baadhi ya watu ambao tulikuwa tunatamani kwa namna moja ama nyingine mahusiano yao yaweze kurudi, basi mapenzi yanazidi kusimama kindakindaki. Yaani nikisema kindakindaki namaanisha hali ya mapenzi kwao kiupande wao basi iko vizuri kabisa. Mimi kama Bongo Trend nimeamua kusogezea story ya moto kabisa ambayo wewe ambaye ni mfuatiliaji na familia Bongo Trend unastahili kuipata ndani ya Bongo Trend. Ni hii hapa issue ambayo bwana inaendelea right now katika mitandao ya kijamii ni mahusiano ya Harmonize pamoja na KAJALA kurudi kwa kasi ya ajabu. Nikisema kasi ya ajabu inamaanisha kwamba imerudi kwa spidi ya 4G. Wewe kama familia yangu unastahili kuzipata hizi za motomoto zote ndani ya Bongo Trend. Kama unakumbuka, wawili hawa bwana walikuwa kwenye mtafaruku mkubwa kabisa wa mahusiano katika vita vikubwa sana vya mahusiano ambayo ilipelekea mpaka wao wawili hawa bwana kutoongeleshana na mpaka kupelekana polisi kwa namna moja ama nyingine, na watu wa karibu wa baina yao walikaa na kuwaita ili waweze kusuluhisha mambo haya, lakini mambo yalizidi kuwa magumu kinoma noma. End of the day bwana, wawili hawa bwana wakablokiana mpaka kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram pamoja na mitandao mingine kama Snapchat na hata kwenye namba za simu kama WhatsApp pia waliamua kutiana block. Sasa mwisho wa siku bwana, bwana mkubwa mwenyewe Harmonize Tembo, right now unaweza kumuita Sharukani wa Bongo, aliamua kuweka mtafaruku huo pembeni bwana na kurudi on front na kurudisha penzi lake. Aliamua bwana kuweka bango barabarani ambalo linahusiana na mahusiano yake yeye na KAJALA. Baadaye akaja kapost katika mitandao ya kijamii kwamba anaomba msamaha. Akaona isitoshe kabisa, akaja kununua vitu vya thamani ikiwemo cheni na vitu vingine ambavyo anajua kabisa KAJALA anavipenda. Akaenda mbali kabisa akaamua kuagiza Range Rover Evoque yenye thamani ya milioni 250 kutoka nchini South Africa. Na sio gari moja bwana, zilikuja gari mbili ambazo zina thamani ya milioni 250 kila gari moja. Kwa hiyo haraka haraka kutumia kama milioni 400 na kitu au milioni 500 kununua gari mbili. Huyo ni Harmonize Konde Boy Jeshi. Sasa bwana, mambo yamezidi kuwa matamu kabisa baada ya KAJALA kwa muda mrefu kujificha na kutokubali kama karudiana na mzee. Right now bwana ameamua kuweka wazi kabisa public kwamba sawa, nimekubali kurudiana na wewe na pia nafurahia kuwa na wewe. Mimi nakusogezea story hii hapa na nakusomea kitu ambacho bibia KAJALA amekipost katika ukurasa wake wa Twitter na akaamua kuweka wazi kabisa kwa watu kwamba penzi lake right now bwana la moto kinoma noma, au sio? Mimi nakusogezea hii hapa ambayo wewe unastahili kuipata ndani ya Bongo Trend. Na nukuu, ameandika, hapa duniani hakuna binadamu mkamilifu, kila binadamu anakosea, na vitabu vya dini vinasema tusamee 7 mara 70, hakuna ijuaye kesho yake. Leo nimemsamehe Harmonize na kurudisha mahusiano upya kwa kuwa ametambua na kujutia makosa ambayo aliyafanya. Akaweka ni alama vya kopa kopa, yani akimaanisha the love. Haya ni mapenzi ambayo sisi bwana tulitamani kuyaona yamerudi kati ya wawili hawa kwa namna moja ama nyingine. Nikupeleke back na days kwamba Harmonize alivyoachanaga na KAJALA akaamua kumove on kwa mzungu ambaye ni Brianna. Umeona, Harmonize akaamua kuweka vijembe vingi katika mitandao ya kijamii kuhusiana yeye na Brianna, akaamua kuweka vijembe vingi sana kuhusiana na mahusiano ya Brianna na yeye. Umeona, lakini KAJALA hakutoa kauli yoyote, akaamua kukaa kimya. Mwisho wa siku bwana mchizi mwenyewe akaamua kujishtukia, akaona kabisa amezingua kwa namna moja ama nyingine, akaamua kuachana na Brianna na kurudi kwa KAJALA. KAJALA kusema kitu chochote. Bwana mkubwa bwana akaona sio shida, akaamua kujitutumua kwa watu na kutuma hata watu karibu na KAJALA kuwapa pesa, ikiwemo Gray pia ashampaga hela inaenda kumbembelezea, lakini bibi alikataa kwa maana zile dharau ambazo alimuonesha mara ya kwanza, na right now bwana hataki kutumika tena kwa namna moja ama nyingine. Watu wa karibu na KAJALA wanasema kwamba Harmonize bwana ametumia hela nyingi sana kurudisha penzi lake kwa KAJALA. Pia ametumia nguvu nyingi sana na dua nyingi sana kumrudisha KAJALA kwake, maana ndio mwanamke ambaye alikuwa anamweka Harmonize kwenye mstari kwa namna moja ama nyingine. Nikisema anamweka kwenye mstari kwa maana alimshauri bwana achane na mvutaji wa sigara mara kwa mara. Pia alimshauri bwana aache kuvaa macheni kibao kifuani. Pia alienda mbali kabisa na kumshauri kwamba atake akimwona anasuka. Umeona? Pia alimshauri bwana pia aingie gym. Pia akamshauri bwana kuna baadhi ya tattoo pia uzipunguze kwenye mwili wako, hazina maana tena kwenye maisha yako. Umeona? Hasa mwanamke kama huyo unamwachaje kaenda bro? Sasa Harmonize akaona hapana, huyu mwanamke siwezi nikamwacha kaende hivi hivi, lazima nibembeleze penzi, penzi iweze kurudi kama mara ya kwanza. And end of the day bwana, right now KAJALA ameamua kumute kimya, hajataka kusema kitu chochote kuhusiana na swala hili.
Mwisho wa siku bwana, mtu mzima akaamua kujitutumua katika media na katika mitandao ya kijamii akisema kwamba anatamani hata kesho KAJALA angejua jinsi gani yeye anampenda. KAJALA bwana hakusema kitu chochote, watu wa karibu akasema sasa bwana, tunapoelekea HARMONIZE ata give up. Kumbe bwana ndo kwanza kuna kucha, akaagiza gari kutoka nje ya nchi, mambo yakawa ya moto kabisa. Right now tunavyozungumza bwana, penzi la moto kati ya wawili hawa na penzi lao bwana halina kikomo, au sio? Wasikilize bwana, baki na sisi. Hii ni Bongo Trend. Usisahau kuminya alama kengele, usisahau kuminya neno subscribe, endelea kukaa nasi, enjoy the good moment with us, au sio? Oi, baki nasi wewe. Hii ni Bongo Trend, habari ya town ni kwamba minya alama kengele, afu share na washikaji kila kitu kinachoendelea.